Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi changu, katika channel ya Lady Sasty, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kujifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel ya Lady Sasty. Asante kwa kuangalia na tuwe pamoja ili uweze kunisikiliza nini nimekuletea mbele yako. Mbele yako kama unavyoweza kuona kwa siku ya leo, katikati hapo kuna mchele wapendwa, kama unavyoonekana hapo ni mchele tu wa kawaida tunaotengenezea wali, pilau. Huo ni mchele wa kawaida tu, lakini ukiangalia pembeni kuna pesa za Kitanzania kama unavyoweza kuangalia. Lakini hiki kitu nachoenda kukufundisha utatumia pesa yoyote ambayo unayo, lakini kwa sababu mimi hapa nina pesa za Kitanzania kama unavyoziona hapo, nitaenda kuzifundishia hizi ili kukusababisha wewe, kukurahisishia wewe jinsi ya kupata pesa na jinsi ya kuzitunza pesa zako. Jamani, kuna watu wanapata pesa, yani mtu ana kipato kikubwa, ana uwezo wa kupata pesa, lakini hawezi kuzitunza. Yani akizipata tu yeye hapo zinapotea, zinaisha kwa haraka sana. Kwa hiyo leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kuvuta pesa pia na kuzitunza pesa zako. Jamani, tujue hapo. Basi bila kupoteza muda tutaanza hapa kama nilivyoonyesha. Huo ni mchele na hizo ni pesa zako. Utafanyeje kuzivuta na kuzitunza pesa zako? Hakikisha kwanza una kitu ambacho kinakuingizia pesa. Inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa kazi yoyote, lakini hakikisha kwanza una kitu cha kukuingizia pesa. Kwa sababu watu tunavyojua jamani, huwezi ukawa unataka kuvuta pesa hakati umekaa tu. Huwezi ukawa unataka kuzitunza pesa hakati huna. Haya basi, tunaenda kuzitunzaje na kuzivutaje hizi pesa? Hakikisha kabisa kwanza una sehemu kama hii hapa. Mimi nimeweka kwenye sahani, lakini wewe hakikisha una kikopo au kibakuli ambacho kinaweza kutunza hiyo hela yako. Hakikisha umeweka mchele kama nilivyoweka hivyo. Baada ya hapo utachukua noti yako moja. Kama una, sio lazima iwe noti ya shilingi 10,000, unaweka noti ya aina yoyote ile, noti moja tu jamani. Utaweka hivi chini ya mchele wako, alafu utaifunika kama hivyo. Pia kama una silver au coin yoyote unaweza pia ukaiweka. Ukishaweka hivyo basi utafunika tu hivyo. Baada ya hapo hela zako zote utakazokuwa unazipata, hiyo pesa hapo ulioitunza ndani ya mchele itakuwa kivutio cha pesa zingine. Kwa hiyo hata ukienda kwenye shughuli zako mahali popote pale, utapokuwa umeweka hela yako aidha 1,000, 500, 2,000 kwenye mchele, kopo lako la mchele nyumbani au hapo hapo dukani, hiyo ndo itakayokuwa inavuta pesa zingine na itakuwa ikizilinda pesa zingine. Kwa hiyo pesa zako zitakuwa hazipotei ovyo, na pesa utakuwa unavuta kwa kutumia hiyo pesa ambayo umeweka ndani ya mchele. Kwa hiyo mchele jamani unatumika kuzivuta pesa na kuzitunza pesa. Kwa hiyo ukienda kwenye biashara zako, ukienda kwenye kipato chako chochote, hakikisha umeweka hela ndani ya mchele. Unaweza ukatafuta chombo chochote jamani, kama ni ndani mwako unaweka mchele, alafu unaweka hela ya kiasi chochote. Hata kama una coin au silver yoyote unaweza kuiweka humo. Hiyo inatumika kuvuta na kuzitunza pesa zako zote ambazo unakuwa unazipata. Kwa hiyo mambo ndo yako hivyo jamani, tujue jinsi gani ya kuzitunza na kuvuta pesa.
Utakuwa ukipata pesa kiurahisi na kuzitunza pesa zako. Utajua jinsi gani unavyozipata na kuzitunza kwa umakini zaidi kwa kuweka tu pesa zako kwenye mchele kama nilivyofanya mimi jamani. Kwa hiyo hapa nimekuja kuwaonesha mfano tu kama hivyo. Tutunze pesa zetu jamani na tuvute pesa. Kwa hiyo utajikuta unapata wateja wengi, kama ni biashara unapata wateja wengi kulingana na hiyo pesa. Hiyo pesa ndio itakuwa inasababisha unapata vitu vingi, unapata pesa nyingi, kwa sababu huu mchele huwa una tabia ya kuvuta pesa. Kwa hiyo ukiunganisha na hela lazima utazipata pesa. Ndio maana nimekwambia hakikisha una biashara, hakikisha una kitu chochote cha kukuingizia pesa. Usifanye tu from nowhere, umekaa nyumbani unachukua pesa unaweka kwenye mchele ukasema nitavuta pesa. Jamani, hii hakuna kitu kama hicho. Tufanye kazi, tutafute kitu ambacho kinaweza kutuingizia pesa kwa kutumia mchele, kwa kuunganisha na hiyo pesa ambayo unayo. Sasa utaenda kupata pesa nyingi na kuzitunza pesa zako. Basi mada ya leo nimeona nisiwe mchoyo, niwafundishe jinsi gani ya kuzivuta pesa na kuwatunzia pesa zenu. Jamani, asanteni kwa kutizama, asanteni kwa kuendelea kuwa nami, asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare ili niweze kukupa kitu kingine na uweze kunisapoti katika channel yangu.